Ndio. Ndiyo bana. Ndio.
Bwana, mechi imemalizika. Yanga wanakwenda hatua ya kwanza wakiwa wameshinda ushindi wa jumla wa magoli 9-0 dhidi ya Zalan. Ni kipimo tosha kwa Yanga kuelekea hatua ambayo wanaenda kwa sasa?
Hapana, yani kwa maana ya kipimo maybe walikuwa wamepata, unajua wanatafuta confidence kwa sababu naona ni mechi ilikuwa rahisi tokea mechi ya kwanza. Ukiangalia Zalan wanavyocheza kipindi cha kwanza utagundua ni timu ambayo ina ugumu. Hata mara ya kwanza naongea nayo nakwambia ilikuwa ni timu ambayo naona ni ina ugumu. Shida hawako strong kiuchumi, alafu then naona kama mashindano sio kipaumbele kwao kwa sababu ya namna ambavyo wame approach mchezo. Tokea wamekuja, unakuja leo unacheza mechi kesho, manake hauna malengo makubwa na mashindano hayo kwa sababu ya za kiuchumi. Lakini the way wanavyocheza it sound like wako vizuri tactically. Issue tu ni support ya namna gani ambavyo wanaweza wakashinda mashindano haya kwa maana ya kiuchumi, ndio changamoto ambayo nimeiona. Ingawa ni mechi nzuri kwa Yanga kwa sababu ni inawapa confidence, inamuingiza Mayele katika records, anafunga hat-trick back to back. Nafikiri mara mwisho aliwahi kufanya hivyo Mrisho Ngassa mwaka 2009 dhidi ya Comoros. Kwa hiyo ameingia kwenye history, inamtengenezea CV, inamtambulisha katika soka la Afrika. Kwa hiyo nafikiri ni mechi ambayo ni nyepesi kwa Yanga, lakini ina faida kwa upande wa mchezaji mmoja mmoja kwa sababu inaongeza CV.
Privo, Yanga wamekuwa wakifunga magoli dakika wanafunga magoli dakika ya pili ya kipindi cha pili. Ukiangalia na Azam wamefunga dakika ya pili kipindi cha pili, I mean, ukiangalia na Zalan hivyo hivyo. Kiufundi inaonyesha nini kwamba Yanga ni hatari zaidi kipindi cha pili?
Nafikiri hii inaweza ikaleta inakupa credit kwamba benchi la ufundi la Yanga ni imara. Wanakuonyesha kwamba hawabahatishi kwa sababu wanakuonyesha kwamba wanaweza kusoma mchezo. Kipindi cha kwanza kwa mfano game ya leo ilikuwa sidhani kama issue ni issue ya kimbinu, ilikuwa ni issue tu ya technique, kwa maana wachezaji wenyewe walikuwa wanakosa magoli. Aziz Ki amekosa yeye na goli, Mayele amempigisha golikipa kama mara mbili. Kwa hiyo inaonyesha kwamba benchi la ufundi la Yanga linaweza kusoma mchezo vizuri na kipindi cha pili kuja na majibu. Inakuonyesha how benchi la ufundi la Yanga lina uimara katika namna gani ya kuweza kujifunza namna gani ya kuweza kuapproach mchezo. Kwa hiyo kwangu mimi hiyo ni credit tosha, kwa sababu unapokuwa na mwalimu ambaye hawezi kusoma mchezo, hapo ndipo panapokuja kufeli. Na namna gani ambavyo unaweza kupima ubora wa mwalimu ni mwalimu yule ambaye anaweza kausoma mchezo. Yaani unavyoona Yanga anavyocheza inakupa majibu kwamba sio tu kwamba wachezaji wazuri, lakini pia na benchi la ufundi imara. Kwa sababu angekuwa tu wachezaji wazuri pengine kipindi cha kwanza anapata matokeo, lakini wachezaji ambao wanategemea pia approach za mwalimu na namna gani ya kuweza kuapproach mchezo.
Kwenye hatua inayofuata Yanga itakutana na either St George ya Ethiopia au Al Hilal ya Sudani. Timu hizi kwa namna ambavyo zina uzoefu na mashindano ya kimataifa ya CAF, lakini vile vile kwa Yanga hii unayoitazama unaona itakuwa ni mechi aina gani kwa timu hizo mbili ambazo nimezitaja, na Yanga itaweza kutoboa kutoka kwa wapinzani hao kwenda hatua ya makundi?
Uwaga tunaamini kwamba dakika 90 ambazo zimeisha huwa zimeisha. Yaani ni kama kifo. Yaani zikishapita zimepita. Dakika 90 nyingine ni approach nyingine, ni plani nyingine, mpinzani mwingine, pressure nyingine. Yanga mechi zote mbili wamecheza hapa. Nafikiri mechi zinazokuja ni kipimo kizuri kwa Yanga kuelekea mashindano ya kimataifa. Ingawa approach ni ile ile kwamba hawapaswi kupoteza alama. I mean, hawapaswi kupoteza mchezo katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Hata sare, yani ikiwezekana hata idadi ya magoli isipungue mawili. Yani haijalishi wacheza na nani kwa mashindano ya kimataifa ili uweze kusonga mbele. Kwa nafikiri wana mtihani wa kuweza kufanya hivyo. Yoyote atakayekuja, iwe St George, iwe Al Hilal, itakuwa game ngumu kwa sababu wote hawa nimewaona, alafu ni wapinzani hasa katika mashindano ya kimataifa. Unajua hawa Zalan ni washiriki, hawakuwa wapinzani. Lakini St George na Al Hilal binafsi wale ni wapinzani, yani wamekwenda kushindana katika mashindano haya. Wote wanataka kusonga mbele. Kwa hiyo nafikiri itakuwa mechi ngumu yoyote atakayekuja. Ingawa kwa kama ambavyo nimeangalia Al Hilal mechi yao dhidi ya St George, dhidi ya Simba, naona kama Yanga wakikaza buti wanaweza kusonga mbele. Nafikiri kuna maeneo ambayo nafikiri Yanga wanaweza kufanya mabadiliko makubwa aidha kimbinu. Kwanza wazoee kushinda kipindi cha kwanza, yani wasisubiri kipindi cha pili, kwa sababu Al Hilal na St George hawatokuruhusu Hii weakness ambayo inatokea kipindi cha kwanza, kipindi cha pili itokee vile vile. Kwa hiyo nafikiri wanapaswa kuimaliza mechi dakika 15 za mwanzo. Ukiweza kuwafumua kimbinu, nafikiri kipindi cha pili itakuwa na mechi rahisi zaidi wewe kimbinu kuweza kufanya vizuri. Lakini vile vile nafikiri kuna baadhi ya wachezaji nafikiri wanapaswa pia kuongeza njaa. Unajua mimi namuona Aziz Ki, yani kile kipaji ambacho nakiona kutoka kwake, anapaswa kutupa kikubwa zaidi ya kile ambacho nakiona kutoka kwake. Yaani naamini ni mchezaji ambaye ana kikubwa sana ya kile ambacho nakiona kutoka kwake hivi sasa. Ball control yake, vision yake, nafikiri huyu ndo, ukiacha Mayele, huyu nafikiri ndo itakuwa turnaround ya Yanga kimataifa. Yaani yule akiamua kuongeza angalau ya kile alichonacho sasa hivi robo, mechi za kimataifa za Yanga hasa zinazokuja anaweza kaziamua kwa nilivyomuona, kwa sababu yeye ndo namba 10. Na mechi nyingi ukitaka kujua mashindano ya kimataifa unahitaji namba 10 ambaye anaamua matokeo. Angalia timu zile kubwa, namba 10 mara nyingi ndo zinafanyaga maamuzi, kwa sababu namba 9 anaweza akafanywa marking, akakabwa na watu wawili wakarisk. Unahitaji mtu ambaye ana visionary kama ambavyo tumekuwa tukiona kwa mtu kama Chama ambavyo alikuwa akiamua matokeo. Kwa hiyo mimi naamini nampa challenge Aziz Ki, akifanya vizuri, akitulia katika mechi zinazokuja, anaweza akawapa mafanikio makubwa Yanga kwenda katika hatua ya makundi ambayo kwa muda mrefu wamekuwa wakitamani.
Priva Abiudi aka Privaldinho ni miongoni mwa majina yanayotajwa kuchukua nafasi ya afisa habari mpya Yanga. Hili hebu tuambie taarifa zikoje, ni sahihi watu ambavyo wanasema ama si sahihi kutoka kwako?
Nafikiri Yanga wenyewe ndio wanajua nani ambaye wanamhitaji, sio? Na wameshafanya vetting. Na kwangu mimi ni heshima kubwa ukihusishwa na klabu kubwa kama ya Yanga, kwa sababu niliwahi kulisema ili kwamba Tanzania ukifanya kazi katika taasisi hizi kubwa tatu ni platform kubwa sana kwako na inakukuza kikaria. Ukihusishwa labda na TFF, ukahusishwa na Simba, ukahusishwa na Yanga na pengine hata Azam, ni platform kubwa sana kwako. Kwa hiyo kwa mtu yoyote ambaye ikitokea platform na nafasi kubwa kama hii, naamini hawezi kusita kuichukua kwa kijana ambaye anatamani kufika mbali katika karia ya kimichezo. Kwa kwangu mimi kuhusishwa kwenye hiyo taasisi kubwa kama hivyo, kwangu mimi kwanza ni heshima kubwa. Yaani hata kama haitotokea nikawa afisa habari wa Yanga au msemaji au whatever, lakini ni heshima kubwa sana kuhusishwa na taasisi kubwa kama hizo. Mimi nafikiri ibaki kwamba ni heshima kubwa kuhusishwa na taasisi kubwa kama Yanga. Kwa swala la kwamba nimeomba, imeombwa, nimepewa ofa vyovyote, nafikiri muda utafika, kwa sababu naamini hata kama ingekuwa ni mimi siwezi leo kuwaambia, kwa sababu kwao kama taasisi bado naendelea na vetting kutaka kujua ni yupi ambaye anawafaa, na naamini yoyote atakayepata nafasi hiyo anapaswa kujua kwamba nafasi kubwa na ni fursa kubwa kwako. Unajua hata wewe Dickson Masanja, nafikiri ni inspiration kubwa kwa vijana wadogo kama sisi, unasikia wanahusishwa na taasisi kama hii kwamba kuna kitu kikubwa ambacho tunakifanya na wameona. Tumeona, nimesikia Ally Kamwe, nimesikia kina Juma Ayo, nimesikia wengi wametajwa. Wote ni vijana. Kwa hiyo ni heshima kubwa kwetu sisi, na naamini ikitokea fine, atakayechukua kijana mwenzangu pia alhamdulillah. Nimetaja vizuri alhamdulillah.
Priva, anayehusishwa katika nafasi hiyo ni wewe, anahusishwa Juma Ayo, anahusishwa Twalibu Mua, anahusishwa Ally Kamwe. Ukitoa jina lako, nani unaweza ukamchagua kama ukiambiwa uchague?
Nikitoa jina langu, nafikiri pia haitokuwa sahihi mimi kulijibu, kwa sababu in case kwa mfano nimepata nafasi alafu nimempendekeza Twalibu Mua, manake mimi na Juma Ayo tutaangalia naje ofisini, kwa sababu atakuwa ameona hii kwamba sikumpendekeza. Kwa nafikiri ibaki ni heshima kubwa sana kwa vijana wadogo kuhusishwa na klabu ya Yanga, na kijana atakapata nafasi basi ni wajibu wa yeye kwenda kufanya kazi nzuri ambayo itawapendeza wana Yanga, na naamini inawezekana ndio anaweza kuja kuwa afisa habari wa TFF hapo hapo, akaja akawa rais wa TFF hapo hapo, kwa sababu tunahitaji wana michezo ambao watakuja kuendesha michezo, na lazima usimame kwenye taasisi za michezo ili uweze kufika mbali.
Bwana, hapa wapo wenye timu yao wananchi. Priva anatosha?
Anatosha, anatosha, anatosha. Anatosha kabisa, anatosha. Kabisa anatosha.
Wewe mbona
Tunamkubali.
Anajua kuongea,
Anajua kuongea, anajua kuongea, anajua kupangilia.
Alafu mbili anapangilia maneno.
Anapangilia maneno vizuri.
Akurupuki. Unajua sasa hivi mpira wa sasa hizi unahitaji kwamba mtu fulani ambaye kwanza nadhifu. Sasa Bro Priva ni mtu fulani ambaye nadhifu kwanza, alafu anaongea, anatulia, ushaona? Yaani anatulia, alafu anaujua mpira.
Anajua huyu, ana balaa huyu, anajua huyu.
Anatufaa huyu.
Bwana Priva, kila la heri. Kama itatokea, sisi tutakuwa nyuma yako kama vijana, tutasupport kile ambacho unakifanya, na mimi binafsi tumeshafanya kazi kabla ya hapo, kabla ya enzi na enzi, lakini mimi nakutakia kila la heri. Kama unatajwa inawezekana likawa.
Nashukuru Mungu, alhamdulillah.